Tumezungumza last time kuhusu kuelezea social media strategy, tukasema kitu cha kwanza tutazungumza kuhusu namna ya kuweka malengo, goals. Alright? Now, tunapozungumza goals au kuweka malengo, hatuzungumzi kwenye social media peke yake. Namna gani au vitu gani vya kuzingatia ili kuweka malengo, malengo thabiti, malengo ambayo unaweza ukayafuatilia, malengo ambayo unaweza ukayafikia. Sio kila malengo yanayowekwa yanaweza kukamilika, kwa sababu ili malengo yawe malengo lazima yawe na vigezo vya kuwa malengo thabiti. Tuna malengo ya aina mbili ambayo mara nyingi tunakuwa nayo. Tunakuwa tuna minor goals na kuna breakthrough goals. Breakthrough goals ni yale malengo makubwa. Mfano, nataka nijenge nyumba. Nataka ninunue gari. Hiyo ni breakthrough goal ambayo ni malengo makubwa. Lakini kuna minor goals. Minor goals ni malengo madogo madogo ambayo yale malengo madogo madogo lengo lake ni kukamilisha malengo makubwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaweka malengo lazima tuwe tuna breakthrough goal na tuna minor goals. Tofauti ya watu ambao wanaweka malengo ya mwaka, tofauti yao sisi na wao au wao na sisi ni hivi. Kila mwaka unavyoanza, kila mtu, hata wewe ulisema huu ni mwaka wangu, si ndio? Mimi pia nilisema huu ni mwaka wangu. Lakini tunatofautiana wapi? Tunatofautiana kwa sababu kosa la kwanza kuhusu malengo ni kutokuyaandika. Malengo yanaandikwa chini, yaani malengo lazima uandike. Ukiandika unaifanya ubongo wako na mwili, akili yako kutengeneza vitu vinne. Kitu cha kwanza unajiambia, nataka mwaka huu ninunue gari. So ubongo unarekodi sauti. Lakini kitu cha pili, unavyoandika ubongo unapiga picha, kwa sababu macho yetu yametengenezwa mfumo wa pixels zile za kamera. Pixels za kamera ina maana unasikia megapixel ngapi, megapixel zilitokana na macho yetu. Macho yetu yanachukua picha nyingi, kwa hiyo anaweza kachukua speed ya picha nyingi, na ile speed unaona kama unaona vitu, lakini ni picha zinapigwa. Ndio maana hapo unavyoangalia hii video, ukifumba macho utaona rangi nyingi ambazo zinaonekana kwenye hii video kwa sababu imepiga picha. Kwa hiyo ubongo unarekodi kitu cha pili ambacho ni picha. Hiki kitu namba mbili. Kitu namba tatu, wakati unaandika malengo, kuna hali ya hewa ambapo unapoandikia malengo yako ubongo unakumbuka ile mazingira ambayo tunasema ni mazingira. Mazingira, wakati unaandika mazingira gani yalikuwepo. Kwa hiyo sauti namba moja, namba mbili picha, namba tatu mazingira. Unataka kujua kitu cha nne? Tazama hii video mpaka mwisho, nitakwambia kitu cha nne na kiruka kwanza, turudi kwenye malengo. Sasa tunawekaje malengo? Tunaweka vipi malengo yetu ili tufikie? Kwa sababu kila mtu sasa hivi anafanya maisha ya biashara, anafanya maisha ya mitandao, anafanya maisha ya ndoa, maisha nini, lakini wanakosa namna kuweka malengo. Sasa kama na wewe pia ni mmojawapo, hizi sasa ni hatua 7 za kuweka malengo ambazo mimi nitakuchambulia zile chache ambazo ni strong zaidi. Na kitu cha kwanza kwenye malengo, hakikisha malengo yako yanakuwa katika vile vigezo vya SMART. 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 Smart malengo maana yake ni kwamba smart, S inakuwa maana yake ni specific. Ni malengo ambayo unaweza ukayapima. Yaani ni malengo ambayo unaweza nataka kitu fulani. Mfano, unataka chai, soda au maji? Nipe chochote. Hauko specific. Kwa hiyo kuwa specific ni kusema chai na maji na soda, namba chai. Kuwa specific. Kwa hiyo malengo gani hasa unataka? Nataka gari. Are you sure gari, gari, gari? Nataka Mercedes C-Class ambayo ina CC kuanzia hapa na hapa. Ni kuwa very specific. Lazima ujue ni kitu gani nataka kikoje. Kila mtu anasema Mungu nisaidie nipate mke nioe. Unapewa mke yoyote tu. Mungu nisaidie nipate mume nioe. Unapata mume yoyote. Kuwa specific maana yake ni kusema nataka mume mwenye hofu ya Mungu ambaye anajishughulisha, apate na kosa lakini anajishughulisha na hakati tamaa, lakini ni mtu ambaye anaweza kanielewa mimi. Unakuwa very specific kwenye malengo yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye malengo, kuwa very very specific. Unataka nini? Unaposikiza hii video unataka nini? Yaani unataka nini kipatikane? Kwa hiyo uwe very very specific. Na kuwa specific ni kujua exactly hichi kitu unachokitaka kiko hivi, kina ukubwa hivi, kina sababu hivi, yani ni kujua in your mind. Ndio maana lazima utengeneze picha. Waswahili wanasema mruka mto Mruka mto anajua anakorukia. Huwezi ukaruka mto alafu uone upande wa pili, wewe sio mrukaji. Kwa hiyo lazima uwe very very specific. Na kitu cha pili, lazima uweze kuyapima yale malengo yako, measurable. Lazima uweze kuyapima. Sawa, mimi nataka gari. Je, ili gari itachukua muda gani nilipate? Nitafanya jitihada gani? Nitahitaji nini wakati nafanya? Lazima uweze kupima. Ukiwa hauwezi kuyapima yale malengo uliyoyaweka, uweze kuyapima, ujue jitihada gani itatumika, nguvu gani itatumika, malighafi gani zitatumika, nani atatumika, uwezi kuwa na mtu malengo. Malengo ya lazima uweze kuyapima, lazima upime. Ni viashiria gani unajua kwamba umekaribia kwenye malengo yako? Tunatoka mimi na wewe tunaelekea Mwanza, tukianza kupita Singida, tukianza Singida, Igunga, Shinyanga, Tabora, Shinyanga, sijui Kyela, tunaona hapa tunakaribia wapi? Tunakaribia Mwanza, si ndio? Sasa wewe unawezaje kupima malengo yako? Unaweza vipi kuyapima malengo yako? Malengo yanapimwa kwa kujua exactly, unaweza kukadiria, unajua nini, kitu gani nikifanya I'm almost there, ni dalili gani au ni ishara gani ambazo when I see them najua kabisa hapa I'm almost there. Lazima malengo yaweze kupimika. You need to know ni indication gani ambazo zinanionyesha now I'm almost there, nakaribia kwenye malengo yangu. Indication zipi ambazo zinanionyesha? Without knowing indication kwenye malengo yako, utakuwa ni mtu ambaye hauna malengo sahihi. Malengo lazima yawe very very specific, lakini yawe measurable, yaweze kuyapima, uweze kupima malengo yangu haya yana viashiria gani kwamba nakaribia, viashiria gani kwamba napotea, viashiria gani vijua kabisa kwamba niko kwenye track sahihi, ni viashiria gani kwamba nakosea. Lakini pia uweze kujua katika ukubwa wa malengo yangu, katika jitihada ya malengo yangu, ni malighafi gani, ni watu gani ambao nitawatumia ili kufikia kwenye malengo yangu. Now, hicho ni kitu cha pili kwenye kuseti malengo. Kitu cha tatu katika ile SMART ni lazima yawe attainable. Kuna watu wanajenga malengo eti niko Tanzania, mimi nataka niende mwezini. Bado hatuna vifaa, bado hatuna hiyo teknolojia. Ina maana hayo sio malengo attainable, hayawezi kufikika. Usijidanganye kutengeneza malengo ambayo hauwezi kuyafikia. Utakuwa disappointed as much as you go. Ndio maana wanasema kama una malengo makubwa yavunje vunje yawe malengo madogo. Unaweza ndio ukawa na malengo kusema nataka nifike mwezini, lakini in reality wewe usifike mwezini kupitia Tanzania. Ukatengeneza nataka nifike mwezini, lakini cha kwanza nisome, nikimaliza kusoma nijaze scholarship za kuelekea nchi ambao wanaweza wakanisafirisha kwenda mwezini, lakini pia niende sehemu ambako tayari kuna teknolojia. Yes, possible. Lakini kama malengo yako hayawezi kuwa attainable, hayafikiki, sio malengo. Malengo lazima yawe yanafikika. Alright? Kitu cha tatu, amini cha nne, yakishakuwa yanaweza kufikika, lazima yawe yana uhalisia. Okay? Unaona najezea kwenye point ya attainable, yanaweza kufikika. Lazima yana uhalisia. Uhalisia wa maisha yako, wewe uweze kutengeneza milioni 100. Uhalisia wa maisha yako, wewe uweze kukutana labda Mheshimiwa Rais. Kama utatengeneza malengo namna hiyo hayana uhalisia, ina maana hautaweza kuyafikia. Malengo lazima yawe yana uhalisia. Yaani naposema uhalisia ni kwamba usitengeneze malengo ambayo hayana uhalisia. Sijui uhalisia tunaelewana nini? Yawe more realistic. Yawe ya kweli, yani ya kweli. Usikusema nataka niishi kwenye ulimwengu wa makatuni. Hayana uhalisia, hamna ulimwengu wa makatuni. Yaani lazima yawe na uhalisia ya malengo yako. Yana uhalisia na mazingira ulionayo, yana uhalisia na nature yako, yana uhalisia na wewe. Hiyo ndo namna ya kuseti malengo. Lakini pia lazima yawe na muda maalum. Of course unataka gari au unataka kujenga, ndani ya muda gani? Lini utaanza kujenga? Kwa hiyo lazima ujue kabisa mimi nataka nianze kujenga baada ya mwaka na nusu, na ile nyumba natamani nijenge ndani ya miezi 3. Lazima uwe na muda maalum wa malengo yako. Ukisema tu nataka nijenge, mimi nataka nijenge, ndio malengo yako, hauna muda maalum, ina maana unaweza kujenga ukiwa na miaka 100, miaka 50, miaka 60, miaka 300, miaka. Lazima uwe na muda maalum wa malengo yako. Malengo yasiyokuwa na muda sio malengo sahihi, na ni malengo ambayo hayawezi kufikika na malengo ambayo hayawezi kufanikiwa. Kwa lazima yawe very very organized na uwe na muda maalum. Sawa. Ukishafuata malengo katika vigezo vitatu SMART, SMART, Ina maana tayari sasa umeweza kupata mwangaza wa malengo. Now, chukua yale malengo yako sasa, yavunje vunje kama tulivyosema. Okay, unataka kujenga nyumba. Ni nini kitatakiwa ili uweze kujenga? Tuvunje sasa malengo yetu. Andika cha kwanza, nini kitatakiwa ili uweze kufikia malengo yako? Cha kwanza kitatakiwa nini? Itatakiwa niwe na hela ili nianze kujenga. Now tuje kwenye kitu cha pili. So naandika hapa hela. Kitu cha pili, nini kinatakiwa ili nipate hela? Niwe na kazi au niwe na biashara? Choose one. Napataje kazi? Uwe na ujuzi fulani unatakiwa kwenye kazi, uwe na network ya watu. Kwa hiyo unaona unajikuta, ndio maana kuna watu tunaonaga hapa mjini wamekaa kama majinga, wako tu hivi kama majinga. Baada ya mwaka unaambiwa yuko nchi fulani, amekuwa balozi, amekuwa mbunge, amekuwa waziri. Ah, huyu jamaa alikuwa na malengo makubwa yani alikuwa anatuchora tu bwana ise. Da. Mwangalie Mheshimiwa Mwinjuma, Mwana FA. Mwana FA alikuwa ni msanii. Mwana FA, LSAFA, kuna katuni ndani ya pari ni tensese. Tunamuona tu, kumbe alikuwa na malengo makubwa, ameyajengea malengo yake, amewekea mikakati, akayapa muda huyo. Ndio maana unaona kuna kipindi Mwana FA alienda kusoma nje kuongeza ujuzi. Ndio maana muona Mwana FA akajiunga na vyama vya siasa, ilikuwa karibu. Ndio maana muona Mwana FA akajihusisha masuala ya jamii, ilikuwa karibu. Yote yale ni alivunja vunja malengo yake katika vitu vidogo vidogo. Nafanyaje nifike pale? Kuna rumors mtaani watu wanasema nikiwa pile anataka kuja kugombea urais. Anameanzaje? Amesema mimi nataka hapa, lakini cha kwanza nataka umaarufu, naimba muziki. Kitu cha pili nataka niwe karibu na jamii, najiunga na katika sehemu za kijamii, nafanya shughuli za kijamii. Kitu cha tatu, sitaki kuharibu reputation yangu, skendo zote, sifa mbaya, maneno maneno, kusema sema watu vibaya, nazipunguza. So yeye Mheshimiwa Nikki naye amefanya hivyo hivyo, kujenga malengo makubwa. Kwa hiyo malengo makubwa lazima yavunjwe vunjwe katika vitu vidogo vidogo. Kila malengo unayosema nataka ninunue gari, ni kitu gani kinatakiwa kwenye gari? Hela. Natakiwa pia nipate watu sahihi, na pia nipate taarifa sahihi. So unavunja vunja, naanza kujifunza taarifa sahihi, naanza kutafuta watu sahihi. Hela napataje? Hela natafuta biashara au kazi? Je, ningepata biashara na kazi natakiwa aje nipate hela nisifeli kwenye malengo yangu? Nifanye kazi kwa bidii nisifukuzwe kazi. Nifanye kazi kwa bidii nipandishe cheo. Kwenye biashara ni save hela, nisifanye mastarehe, lazima ujenge malengo alafu yavunje vunje ili uanze na lengo moja moja. Na hapa ndio utapoelewa kwamba hivi ngazi inapowekwa imesimamishwa, ile ngazi inakuwa ina zile ngazi za kupandia. Ile ngazi ikiwa mfano hii ndio ngazi. Umeona? Hii ni ngazi. Hii ni sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kisha ngazi inatoka. Hizi mbili za hapa zinatoka, inakuwa hii. Unafikiri mtu anaweza kanyanyua hatua akafika hapa? Haezi. Ndio maana ngazi lazima itengenezewe wepesi. Akiona afiki hapa anaongeza tena nyingine. Umeona? Kwa hiyo unavyojenga ngazi yako, ngazi lazima iwe na zile zinapokuwa mbalimbali hauwezi kuzifikia. Ni sawa na malengo. Malengo yanapokuwa mbali makubwa makubwa hauwezi kuyafikia. Never. Utakata tamaa kwa sababu unaona mbona sikaribii. Lakini unapovunja vilengo vidogo vidogo, unafanya lengo moja unalikamilisha. Bongo wako kwenye saikolojia tunasema it's a sense of accomplishment that is created in your mind and will be treating you to work harder and further and further your ile kiu yako. Kwa hiyo tunaposema vunja vunja malengo ni ili ukamilishe lengo dogo ufanye leo nimeweza, I'm almost there. That's why unapoenda jeshini au unapoenda sehemu yote ya jeshi, kuna kitu kinatengenezwa kinaitwa disciplinary, nimesahau terminology, lakini inaitwa ni kama ya kujenga nidhamu. Ile disciplinary, nimesahau terminology, anaijua ataniambia kwenye comment. Ile kujenga nidhamu, unaambiwa asubuhi hivi, kunja neti, tandika kitanda, brush viatu. Jeshini ukifika, jeshi lolote utakuta wana mambo madogo madogo wanakufanyisha ili utengeneze nidhamu. Ukiamka asubuhi, tandika kitanda, kunja neti, brush viatu vyako, piga mswaki, unatengeneza nidhamu. Hata shuleni, shuleni sio shule tumesoma kama nimesoma na degree. Kwa nini sasa una degree na mwenzako, I mean wewe mbona umepata division 1, mwenzako amepata division 4, anafanya maisha vizuri kama wewe? The thing is, shuleni sio tunasoma na kukariri, tunatengeneza nidhamu. Nidhamu kwamba hivi wewe unataka kuwa rais, lakini unaweza kutandika kitanda chako? Ndio. Unaweza ukajisafisha kwa msafi, ukapiga mswaki, ukachana nywele vizuri? Ndio. Unaweza ukaja kwa wakati saa 2 ukaondoka jioni saa 8 au saa 10? Ndio. Ile ni nidhamu. Kwa hiyo nidhamu inatengenezwa kwa kugeuza malengo makubwa kuwa madogo madogo, Alafu unakamilisha moja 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 moja. Wanajeshi wanasemaga hivi, kitu cha kwanza anaweza kufanya askari akiamka asubuhi kitandika kitanda chake, amekamilisha kitu kimoja kwenye siku yake. Kwa hiyo akiamka askari pale anaamshwa, te, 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 te. Wakiamshwa cha kwanza anaamka, anaambiwa tandika kitanda. Kwa hiyo akimpita ule patrol officer anakuta tayari ameshatandika kitanda chake na amesimama kwa ajili ya majukumu mengine. Kwa hiyo kamilisha kitanda kile, anaambiwa hongera sana, umekamilisha zoezi la kwanza katika siku yako ya leo, umetandika kitanda chako. Anafanya unasikia kabisa nimefanya kitu leo. Umeona? Kwa hiyo malengo lazima uyavunje vunje yawe madogo madogo, lakini pia uweke katika malengo makubwa, uweke malengo madogo madogo, alafu pia uweze kufuatilia ni dalili gani inakaribia kwenye malengo yangu, ni dalili gani natoka nje ya malengo, ni dalili gani kwamba nimevuruga mkakati wangu. I hope umeelewa nini maana ya kuset goal au kuweka malengo. Hizi ndo hatua za kuweka malengo yako. Kwa hiyo kama umeelewa, umefurahia video hii, unaweza ukashare na wengine wakaendelea kujifunza. Elimu haina mwisho. Taarifa hii inaweza kuwa ina faida lakini ikamfaa mtu wa pili, kwa hiyo pia unaweza kumshare mtu wa pili akajifunza. Mimi naitwa Dukahuru, ni furaha yangu sana kukuona hapa kwenye channel hii. Ni channel yenu. Chochote mtakachosema, mtakachojifunza, mimi sina budi zaidi ya kuwafundisha na kuelekeza nini cha kufanya. Naitwa Dukahuru ama Shamsi Ramadhani. Tutakutana wakati mwingine pia kwenye video inayofuata. Tutadondosha video nyingi sana sasa hivi zinazofuata hapa, lakini usisahau ukiandika comment yako nitaisoma, lakini pia nitakupa majibu ya kitu ambacho unakitaka. Until wakati mwingine, kaa na amani. Peace.